Mzungumzie kidogo Zanzibar Finest, Feisal Salum Feitoto.
Failasufi, fundi wa mpira. Mimi nimeshuhudia wachezaji wengi sana kutoka Zanzibar wakijua mpira. Feisal Salum ni mmoja wao katika wale top. Sio hawa kuungaunga, wale top kutoka Zanzibar. Maana top wanapatikana kizazi kwa kizazi. Tangu waondoke walikuwa wanaitwa Michael Ballack wa Unguja, Abdi Kasim. Tangu waondoke Abdi Kasim, Zanzibar haijatoa mchezaji mwingine mkubwa zaidi ya Feisal Salum.
Wapo wengi wanaocheza.
Wanacheza wengi sana, mkubwa. Yaani mchezaji wa maana wa daraja la juu hakuna. Baada ya Abdi Kasim. Unamjua Abdi Kasim? Abdi Kasim alikuwa anaitwa Ballack wa Unguja. Ndio mchezaji aliyefunga goli la kwanza la uwanja wa Taifa, ule uwanja wa Mkapa wakati unazinduliwa. Mechi yake ya kwanza kucheza pale, mfungaji wa bao la kwanza la ule uwanja Abdi Kasim. Abdi Kasim alikuwa mchezaji wa Azam FC. Goli la kwanza la Azam FC kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye mashindano ya Afrika, lilifungwa na Abdi Kasim. Alikuwa mtu mmoja anajua sana mpira, alikuwa fundi. Alikuwa anaitwa Ballack wa Unguja. Ballack, Michael Ballack alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Ujerumani. Huyo mtu alikuwa anajua mpira hatari. Kwa hiyo Abdi Kasim ndo akaitwa Ballack wa Unguja. Sasa baada ya Abdi Kasim hajatokea mchezaji wote wa maana Zanzibar hadi sasa. Kaja
Wapo walipita katikati hapa kina Cannavaro, kina nani wengine.
Cannavaro hakuwa mchezaji mzuri. Alikuwa mchezaji, yani hakuwa fundi wa mpira. Unajua ni mara chache sana walinzi kuwa mafundi wa mpira. Wachache sana. Hamnaga yani ukihesabia katika vizazi vyote vya mpira, beki kuwa fundi wa mpira chache sana. Na ndio maana kwenye Ballon d'Or, kwenye tuzo za dunia za mchezaji za Ballon d'Or, ni beki mmoja tu aliyeishi kushinda, ni mmoja tu. Sio kwamba wengine hawakuwa nani. Lakini beki kazi yake kuzuia watu kucheza. Yaani yeye kazi yake ni kuzuia watu kucheza, kuzuia watu kufunga, kuzuia, unajua. So hahusiki na matokeo ya kumfanya kuwa bora sana. Yaani anakuwa kama ni mtu anayefanya vitu vya kuzuia wengine, yani kuzuia vitu vizuri kutokea. Na ndio kinachomponza. Yaani anakuwa kama kazi yake kuzuia vitu kutokea. Lakini kiungo au mshambuliaji ni mtu mwenye kufanya vitu vitokee. Anapata nafasi kubwa sana ya kumuonesha kucheza. Wakati mabeki kazi yao ni kuwafanya viungo wasicheze, yani kuwafanya viungo wasifanikiwe au washambuliaji wasifanikiwe. Sasa ndio maana inawafanya wanakuwa kwenye dark side. So hawana ile art, ile the beauty of football wanakuwa hawana. Ndio maana nasema baada ya Ballack wa Unguja ni Failasufi, hakuna mwingine hapa katikati.
Kabisa. Zaka, kabla sijamaliza, watu wanasema Azam mna bahati na majina ya Kipre. Kulikuwa na yule Kipre Cheche enzi za nyuma huko kipindi hicho tunasoma tulikuwa tunamuona. Na sasa hivi Kipre Junior, moja kati ya mchezaji au kiungo ambaye anafanya vizuri kabisa zaidi. Tutegemee makubwa zaidi kutoka Kipre Junior.
Ya Kipre ni mchezaji ambaye kila timu ingependa kuwa naye. Ni wachezaji unajua kuna wachezaji wachache sana ambao Mwenyezi Mungu amewabariki. Wana mbio, wanajua kudribble, wanajua kukimbia na mpira, wanajua kupiga chenga. Wachache sana. Wanajua kufunga, wanajua kutoa assist. Wachache sana. Wachezaji wengi wengine wamejaliwa mbio, yani anakimbia huyo mpaka mpira unaopita. Wamejaliwa hivyo. Wapo wengi sana. Kuna wengine wamejaliwa chenga sana, lakini sio wana mbio sana au hawajui kukimbia na mpira. Unajua kuna kukimbia na mpira, yani unauweka mpira pap alafu wewe, na kuna kudribble, kukokota mpira huku unakimbia. Yaani mtu ana mpira mguuni huuchukui, anao huku anao mguuni pa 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 hivyo. Hiyo ni tofauti. Na kuna mtu anakwenda anawapita watu kwa anapiga chenga, anawahesabu kama bwana sensa. Unajua anawahesabu kama bwana sensa, anawapita kama hatari. So Kipre vitu vyote hivyo anavyo. Wewe kama ukiangalia mechi yetu ya juzi na Yanga, kuna watu walitoka pale wanaumia. Wametoka majeruhi, wametoka wanachechemea, wametoka. Ukiangalia sana ni baada ya kupitwa na Kipre. Yaani alipita Kipre makosa pap kama upepo, akaona yeye aibu hii. Hapa anakwenda kuumbuka hapa, akinipita mara ya pili nitaanza kuzomewa, mtu kajivunja. Katoka. Ni hivyo hivyo, wewe angalia, wewe nikuonesha mimi. Angalia hapo mpita huyu. Huyu. Huyu kutoka hapa ndo akawa sio yeye. Huyu nani huyu? Huyu unamuona nani huyu? Huyu. Huyu hapa.
Huyu. Huyu hapa unamuona Fei kampa mpira. Huyu hapa alijipendekeza huyu. Alipopitwa hapa hapa huyu. Kutoka hapa alipopitwa hapa, alipotoka hapa ndo akaenda akaumia huyu. Yaani hapa alipitwa kama kimbunga. Unamwona Kipre huyu anakwenda kutafuta nafasi huyu. Huyu kakimbia, kuna mtu kakimbia hapa. Kuna mtu kamkimbia hapa. Kama anakuja Kipre kakimbia. Angalia kwa makini sana. Unaona Kipre kampa huyu hapa anakimbia huko. Kuna mtu alikuja, alikuwa anakuja huko. Kuna mtu alikuwa anakuja akakimbia hapa. Alafu kuna mwingine pale mbele utaona anamwambia mkabeni huyo. Huyo hapa. Ngoja kwanza utaona hapa. Muona hapa? Mwangalie huyu. Huyu anaonyesha nini huyu? Huyo, ale mkabeni huyo, mkabeni huyo. Yaani huyo uoga, yani baada ya kumuona Kipre anakwenda kwenye mpira, anamwambia sasa mkabeni huyo, huyu unamuona huyu. Huyu nani huyu? Huyu Pacome huyu.
Pacome
Anamwambia mkabeni huyo, mkabeni huyo. Haya, mpira ukaenda huyo. Kipre huyo hapa na mpira. Unamuona huyo? Kipre huyo anakwenda afungua. Huyo anakwenda mkabeni huyo. Huyo anajikiwa. Mpira ukaja. Akaja yeye. Kuja akapitwa piwa, alipopitwa hapo kutokea hapa ndo hapa, kutoka hapa ndo akawa sio yeye tena. Kutoka hapa akawa sio yeye tena. Kutoka hapa bala movie nyingine akajivunja, akakimbia. Hatari, Kipre sio mtu wa mchezo. Kipre ni mtu hatari. So ukimzungumzia Kipre unatakiwa useme kwa heshima, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akaamua kuhesabu sensa mpaka mkabaki wenyewe mnagombana, hamuelewani, yani hamuelewani kwamba huyu jamaa katumwa nini sasa, mambo gani tufanyia sisi tuna familia zetu bwana. Hatari Kipre. Kipre sio mtu wa mchezo bwana. Kipre hawa vipe hawa. Ah, vipe sio watu.
Kipre Cheche.
Kipre Cheche, Kipre nani hatari sana. Kipre Cheche aliwalaza huyu hapa ndo akafika hapa akaenda kuanguka. Unaona huyu? Hapa akaenda huyu, kalala chini hapa. Hapa ni na ukiangalia pale alipokuwa pale alivyoinua mkono hivyo kama kayumba kidogo, huyo tayari kuisha, hamna kitu. Kuisha. Kipre kashaharibu mambo hapo. Kipre hatari. Kuna mtu mwingine tena kule nilikuwa yule mwenzake walikimbia wawili hapa. Kuna mwingine naye kule Kipre alichukua mpira aliwapita pale kama kibuka pia pia pia. Kutoka hapo chali. Wapi yule mwingine yule alikimbia upande wa pili kule. Nje hoi hapa hapa anamwaza Kipre anamrudia rudia kichwani hapa. Anamrudia rudia kichwani. Hatari wewe. Wewe bwana Kipre, unapozungumza Kipre bwana, Kipre mchezaji wa daraja la juu sana. Nchi hii haijapata mchezaji kama Kipre kwenye nafasi yake. Kwenye nafasi ya Kipre.
Watu wanapaka
Mimi nilikuwa nasema sisi Tanzania tuna matatizo gani? Kwa nini tusimchukue Kipre tukampa uraia? Kwa nini tusimpe uraia Kipre? Kwa sababu makosa kama haya waliyafanya Brazil. Brazil walikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Deco. Alikuwa anajua mpira huyo.
kwa Barcelona.
Deco baadaye akaenda Barcelona. Alikuwa anajua mpira sana. Alafu hamchezeshi Brazil ya timu ya taifa wamuiti. Ureno wakamuita. Wakati huo anacheza Porto ya Ureno, wakamuita Ureno. Walipomuita cheza timu ya taifa Ureno, wakaenda mpaka finali ya Euro. Baadaye yule kocha wa Brazil akawa ndo kaenda kwa kocha wa Ureno. Ndo akaenda kumuona yule mchezaji akasema, yaani si Brazil tuna akili tumemwacha yule mpaka apotea. Sisi kwetu tuna akili sisi. Mimi nabeba jukumu la kulaumiwa kwenye timu ya taifa kwa sababu nilikuwa kocha wa timu ya taifa afu sikumuita huyu. Kwa nini sikumuita mimi mchezaji? Walikuwa wamjui. Akaibwa. Sisi tumuibe huyu, wale Ureno wamjui, tumuibe hajacheza timu ya taifa huyu.
Kipre
Kipre tumuibe huyu Kipre huyu.
ana nafasi yake pale Taifa Stars.
Sasa unafikiri Kipre atakosa nafasi Kipre? Kipre anakosa nafasi. Kipre nafasi lazima atapata tu. Tumuibe Kipre huyu sisi kwenye timu ya taifa, tumchukue atufanyie mambo kama inawezekana, kwa sababu kuna wachezaji wako timu ya taifa wamechukuliwa kutoka wapi huko, kutoka Ulaya, kutoka wapi, ambao hawajawahi kuishi Tanzania, lakini kuna taratibu zimefanyika zimefuatwa mpaka timu ya taifa wanacheza. Tufuate taratibu hizo kama hizo, kama huyu chukua Kipre pale, weka pale katikati pale Kipre na. Mimi nakwambia kuna watu watakuja kuomba po kwa Mkapa hapa. Wanakuja suna nani wale si Morocco, tunasema Morocco watakuja kuomba po, watakimbia wenyewe hapa. Wakina Sheikh Hakimi wale, watakimbia wale.
Na ukiangalia Kipre bado kijana mdogo.
Kila mdogo kabisa tufanyia kazi kwa muda mrefu sana. Mpe uraia, tufanyie kazi, tufurahi kama taifa, afu maisha mengine yaendelee.
Ndoto za ubingwa zipo?
Ubingwa sio ndoto unajua. Kwanza usiufanishe ubingwa na ndoto. Ubingwa ni mikakati, maandalizi, mipango, project na kila kitu. Ila hamu ya ubingwa, kuutamani ubingwa kupo kama kawaida. So wacha tufanye kinachowezekana.
Na kuna uwezekano wa kuchukua kutokana na nafasi mlipo sasa hivi.
Ya, lakini Sio tu ilivyo, kwa sababu sisi tuko kwenye nafasi ya pili kwenye ligi, lakini tuna michezo mingi kuliko wenzetu wa kwanza na watatu. Aliyeko nafasi ya tatu tumemzidi alama 2, lakini sisi tuna michezo miwili zaidi yake. So kama atashinda michezo yake atakuwa ametuacha, na kama atashinda mpaka mwisho hatuwezi kuwa mabingwa. Aliyeko mbele yetu katuzidi pointi 5, lakini pia sisi tumemzidi mchezo mmoja. Maana yake katika hali iliyopo tu hivyo, matokeo yakiendelea kubaki hivi hivi bado hatuwezi kumpata. Kwa hiyo sio ubingwa hauko mikononi mwetu. Yaani hatima ya ubingwa haiko mikononi mwetu. Kwa hiyo hatuwezi kujipa stress za ubingwa sana. Ukitaka ubingwa ni pale kwamba sisi tushinde mechi zetu tu ndio tukawa mabingwa. Hapo unaweza kujipa stress za ubingwa kwamba pambana ushinde mechi zako. Lakini hata tushinde mechi zetu zote bado ubingwa sio hauamuliwi na sisi peke yetu. Bado na matokeo yao wengine ambao si hatuna nafasi nayo kuyabadili. Yaani sisi hatuna namna ya kufanya Yanga akapoteza mechi zake. Ile mechi yetu sisi na yeye tunaweza kufanya, tumemfunga. Hata mechi yetu na Simba ambayo hatujaicheza tunaweza cha kufanya kwa sababu iko mikononi mwetu kwamba tujitahidi tushinde. Lakini hatuna cha kufanya kwenye mechi ya Simba na wengine. Unafahamu? Tunawaachia wenyewe. Kwa kama watapoteza na sisi tukashinda mechi zetu, tutashukuru Mungu. Lakini kama tunaendelea kushinda maana yake tutakuwa tu hatuna cha kufanya. So ubingwa hatuwezi kujistress sana kwenye hilo.
Tutegemee mazao makubwa zaidi ya Azam Academy ikiwemo Cyprian Kachwele ambaye yupo White Caps kule Canada. Kuna wengineo zaidi.
Aise, kuna watu wanakuja huku chini. Mimi nikiangalia nasema da. Azam FC ndani ya misimu kama mitatu minne ijayo inaweza ikaacha kusaini wageni. Au kama nasaini wageni mmoja wawili. Lakini kuna watu wasema wabaya wanakuja huku chini. Yaani ni noma. Noma sana. Tutatengeneza watu wa daraja la juu sana. Makocha wa timu za vijana wanafanya kazi kubwa sana. Na inshallah tutakuja na wachezaji wengi sana wa daraja la juu. Hii mechi ya juzi tumecheza na Yanga, tulikuwa na wachezaji 9 majeruhi kwenye timu yetu. Watu kwa timu kubwa 9 ambao hawakuwa sehemu ya mchezo. Mchezaji mmoja alikuwa amefungiwa kutokana na kadi 3 za njano. Kwa hiyo 10 hawakupatikana. Kikosi chetu jumla kina wachezaji 26 jumla. Ukitoa 10 unabaki wangapi? 16. Kanuni za ligi zinasema ili timu icheze mechi inatakiwa wachezaji 20, yani pale kwenye benchi wakati wa mechi. So hatukupata tabu sana. Tukaenda kuchukua tu academy tukaweka pale, ambao wangeweza kuingia wote pale pale katika, na angepiga mbungi kama kawaida. Yaani ile mechi pale kabisa kama kawaida. Na nikwambie tulianza ile mechi tukiwa na wachezaji wa akiba kutoka timu kubwa katika nafasi za golikipa, beki wa kushoto na beki wa kulia, winga wa kushoto na winga wa kulia. Basi hao wengine waliobakia ni wa akiba kutoka academy. Namba 5, namba 4, namba 6, namba 8, namba 9, namba 10. Wachezaji 6 hawa backup zao kutoka academy. Kwa kama angeingia Failasufi, angeumia Failasufi na akashindwa kuendelea na mchezo, lingeingia jembe kutoka academy. Alafu watu wakasema, ha, kwa nini huyo wa kwanza? Kama angeumia labda Kipre, kwa sababu ile mechi Kipre alicheza namba 9. Kama angeumia Kipre au angeumia Yahya Zaidi na kutoka, au angeumia Manyama au Fuentes, au wote waliocheza hizi nafasi ni usema hizi 6 hizi, waliokuwa nje walikuwa kutoka academy, na angepiga mbungi la hatari na watu nadhani wangesahau kabisa.
Fuentes ndio ule Mkolombia yule.
Colombiano ilikuwa imekaa pale hatari sana. Na mimi niwaambie watu, sisi kawaida yetu hiyo. Unamfahamu Aishi Manula? Akademi yetu. Unamfahamu Farid Musa? Akademi yetu. Unamfahamu Mudathir Yahya? Akademi yetu. Hawa wote walikuwa darasa hili kwenye akademi. Darasa hili na akina Bajana hao na akina walikuwa darasa moja. Sasa Farid Musa, Aishi Manula, kwa mara ya kwanza wanacheza ligi kuu. Walicheza siku hii. Mechi yao ya kwanza ilikuwa dhidi ya Yanga. Hivi hivi waliingia wakaanza kutoka academy. Yanga akafa 3-2 pale. Dakika ya kwanza ya mchezo Farid Musa alichukua mpira, Yanga walikuwa na mtu wao mmoja Mbuyu Twite. Alikuwa beki mmoja hivi kutoka ana asili ya Kongo lakini akachukua raia wa Rwanda. Hawezi kumsahau. Na nadhani kuanzia pale ndo akaanza kuchuja, watu wakaanza kumtoa thamani. Faridi alichukua mpira, alimzunguka, akapiga cross, ikaja katikati. Ikakutana na mtu mmoja anaitwa Humphrey Mieno. Unaona goli la pili la juzi tumewafunga Yanga. Ule mpira ulitokea kulia, ulipigwa cross ndefu ndani, afu kuna mtu akaleta kwa kipa kwa Faisal akapiga kichwa, akapiga kwa shuti kafunga. Kuna mtu alipiga kichwa, alitoa assist yule mtu wa Yanga. Lakini kwenye hiyo mechi Farid Musa alipiga cross kama ile ndefu kutokea upande wa pili. Lango ni lile lile, goli lile lile, lakini kutokea upande wa kushoto, winga wa kushoto. Ilipigwa cross ikaja huku kwenye upande wa kulia. Ikakutana na kiungo wetu mmoja kutoka Kenya kwa Humphrey Mieno, akapiga kichwa kikamkuta John Bocco, akaweka. Dakika ya kwanza Farid Musa alikuwa hatari sana mechi ya kwanza kucheza. Dakika ya 90 kipindi cha pili akaingia mtoto mwingine anaitwa Farid, alikuwa anaitwa Joseph Kemwaga. Naye ndio mechi yake ya kwanza ilikuwa. Dakika ya 90 akaweka chuma cha tatu, mechi ikaisha 3-2. Maana mechi ilikuwa 2-2 2-2 2-2 2, dakika ya 90 akaweka la tatu. 3-2 tukawaua. Hao ni wachezaji wa academy. So tulikuwa tunataka kuweka academy nyingine juzi na tungeua. Yaani wale academy wangeingia ndio, kwa sababu watu wa academy wanavyotaka mechi, wanavyotaka kuonesha, walivyo na hamu, hawarudi nyuma. Akichukua mpira ni pale. Ni pale. Tulikuwa tunawapasua nyingi sana pale. Lakini tukaona tusiwatie pressure wachezaji wetu. Mechi ziko nyingi, tuna majeruhi wengi kwenye timu yetu na hatuna uhakika kama watarudi hivi karibuni. So kama hao waliopo hawajaumia, wacha waendelee kucheza. Hawa watoto wetu watacheza mechi zingine huko mbele.
Nini unawaambia mashabiki wa Azam Football Club mara baada ya mchezo huu kuisha na michezo mingine inayofuata, kama unavyoona ligi bado?
Kwanza kadi zimetoka, kadi za mashabiki. Mashabiki wa Azam FC kadi zimetoka. Wazigombanie, waunge mkono timu. Unaponunua kadi, ile kadi inauzwa. Unaponunua kadi unakuwa umeichangia klabu yako. Ukichangia klabu afu idai mafanikio. Usidai mafanikio wakati wewe huna mchango wako pale. Watu wana struggle na kutafuta pesa. So toa mchango wako kwa kununua kadi. Nunua kadi. Kuna kadi zetu za aina tatu. Kuna kadi inaitwa kadi ya silver ya shilingi 5,000, kuna kadi inaitwa gold ya shilingi 25,000 na kuna kadi inaitwa platinum ya shilingi 50,000. Tuzinunue hizi kadi kwa wingi. Tukizinunua kwa wingi, klabu yetu inapata pesa ya kununua kina Kipre, ya kuwalipa mshahara kina Kipre na kuongeza vipre wengine ili tuwalaze watu na njaa kila siku. Lakini pia itasaidia kwa klabu yako kujua ina mashabiki wangapi, ili kuwa na database ya kutosha. Lakini hata wewe mwenyewe mshabiki pia unapata nafasi ya kufurahia maisha, kwa sababu ile kadi inakupa nafasi ya wewe kupata bei ya punguzo kwa bidhaa mbalimbali za klabu yako na kampuni mama ya SSB. Unaponunua vitu unapata kwa bei ya punguzo ukinunua kupitia kadi, kwa sababu ile kadi ni wallet, ile kadi ni pochi, unaweka pesa zako mule. Kama unavyoweka pesa kwenye wallet yako tu, sasa ziweke mule. Ukiziweka mule zinakuwa salama, kwa sababu hata ukikabwa wallet yako haipotei. Ukiwa na wallet ya kawaida ukikabwa inapotea, watu wanaondoka na hela zako. Lakini ukiweka mule zinabaki salama. Lakini wakati ziko salama, unaweza kwenda kununua kitu zikiwa kwenye hiyo wallet. Unanunulia mule mule na unapata kwa bei ya punguzo. Kwa hiyo inakuwa jambo zuri kwako kama shabiki na unakuwa umeisaidia klabu yako kupata mafanikio. Kwa hiyo tuzigombanie kadi zetu na tuendelee kujivunia klabu yetu.
Asante sana.
Asante.